Bado tuko eneo la Ganana, moja ya sehemu ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa sana na mafuriko ambayo yametokea katika wilaya ya Hanang, ambayo mpaka sasa taarifa rasmi kutoka kwa waziri mkuu ni watu 63 wamepoteza maisha. Nikiwa katika eneo hili nimekutana na Enoki. Enoki ananiambia nyumbani kwao kulikuwa kuna sherehe. Kwa hiyo baada ya sherehe ilimlazimu aende kulala kwa jirani. Kwenda kulala kwa jirani, basi hii ndiyo story ambayo ananipa kwa yaliyotokea siku hiyo.
Nilikuwa pale pale ndani, nilikuwa tumelala, hatukujua kwamba mafuriko yanakuja. Saa 11, nadhani ni saa 12 kasoro. Shangaa tu nyumba imekuja ikatulalia, ikatusomba. Tukasomba hivyo hivyo, tukashuka mpaka huko chini. Ndipo mimi nikajiokoa, ndipo nikatoka.
Ulienda kulala na wadogo zako watatu. Kwa kuna sherehe gani?
Kuna sherehe ya mzee, alikuwa babangu alikuwa anamaliza shule ya uchungaji. Ndio.
Okay. Na katika nyumba ambayo mlisombwa hapo, wangapi wamenusurika kama wewe na wangapi labda wamepoteza maisha?
Nadhani mimi sikujua kwa sasa hivi. Namjua tu kwamba mmoja amepatikana, yuko mzima, ameumia tu kidogo. Ndio.
Na wengine bado hamjawaona?
Mwingine yuko hospitalini ameumia tu hapa hivi kichwani, amepasuka.
Uliniambia ulienda hapo na wadogo zako. Vipi hali za wadogo zako?
Wadogo zako wamepatikana wawili, lakini mmoja hayupo. Mpaka sasa hivi bado hajapatikana.
Unaweza ukanihadisia ilikuwaje wakati nyumba inasombwa mpaka sehemu ambayo ulipatikana wakakuokoa?
Kwa kweli mimi siwezi jua. Maana mimi nimeshangaa tu nimekurupuka hivi, nashangaa tu nyumba imetulalia. Ndio.
Na wewe wakati wanakupata ulikuwa unajitambua?
Nilikuwa nitambua vizuri kabisa.
Ulipitia mazingira gani hapo katikati?
Mimi nimejikuta nimeangukiwa na nyumba, tukawa sasa tunasokotwa na nini? Na nyumba, na magogo, na mawe. Nikafika mpaka hapo chini, nikakutana na ng'ombe. Nikamshika yule ng'ombe mkia, ndio akanivuta kutoka kwenye matope. Ndio.
Na wewe umeumia sehemu gani na sehemu gani katika mwili wako?
Ni hapa tu begani na hapa.